Pene kule kijana Isa Makamba, Serengeti Boys ya Gabon ile. Tiba John anashikwa ile, ameshikwa penalti, amefunika. Ndanda anasema ni nje. Mwamuzi pamoja na laini wake wote wamekuja kwamba ni penalti. Sasa watajitafutia tatizo, watajitafutia tatizo kwa sababu ataamuru penalti na huenda mtu akapata kadi.
Unaweza
Habibu Kyombo yeye wala hana tatizo. Kuna mtu kaeka kitu pale, ameweka jiwe, Kyombo kalichukua, basi mikwara tu, lile jiwe halina kitu chochote. Ameshika lile jiwe mkononi ambalo lilikuwa limewekwa pale kama mambo fulani fulani. Haya, inapigwa, Kyombo anaweka mpira ule kimiani, penalti ikienda kwenye nyavu moja kwa moja, na akitembea kibabe kibabe hivi. Goli la kwanza kwa Singida.
na ni penalty nzuri, unaweza kuona Kyombo amekuwa mtulivu, hajawa na papara, kapiga na goalkeeper Die wa timu ya Ndanda alijaribu, unaweza kuona kufuata, lakini hata hivi mpira ulikuwa na kasi zaidi, kitu ambacho kinawafanya sasa zao tayari wamewatangulia kwa maana ya Singida United.
Tiba John penyeza maridadi sana ile, Makamba anaingiza chini chini, nafasi nyingine, yule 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 yule, wakati huu akija na mtindo mwingine wa kushangilia. Habibu Haji Kyombo kamnyanyua Mwigulu Nchemba. Goli la pili kwa Singida United. Hili sasa halina shaka yoyote wala cha kuzungumza. Goli mbili kwa Singida United.
Ni moja kati ya washambuliaji ambao usitegemee kwamba za kukosa katika nafasi kama hiyo. Habibu Haji Kyombo, unaweza kuona namna ambavyo mpira umerudishwa vile na ikakutana naye Kyombo hakuweza kuwa na pressure, unaona kaiunganisha moja kwa moja kwa mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapopata nafasi eneo kama hilo hawezi kukukosa, na utaona kuona kwamba kwa dakika tu chache ameweza kufunga bao mawili, akifunga la kwanza penalty na sasa anafunga bao la pili kwa upande wa Singida. Na ni mabadiliko mengine ambayo yamekuwa si mwalimu kutarajia, lakini kutokana na aina ya
Anapambana pambana kule Vitalis Mayanga anaipatia Ndanda goli, akaibodokoa ile au akaibetua na kumwacha goalkeeper Ali Mustafa Mtinge hana la kufanya, maana tayari alishasogea mbele. Moja kati ya magoli mazuri tunayashuhudia hapa.
na bila shaka ni kiwango cha hali ya juu na utulivu mkubwa sana ambao ameonyesha. Ni wazi Ndanda inabidi waongeze pressure, kwa sababu kwa dakika hizi kama wataanza kucheza kama ambavyo wanacheza hivi sasa, wanaonekana kwamba wamepoa tena. Baada ya kufunga goli walichangamka, lakini sasa inaonekana kwamba wamepoa tena na wakuruhusu Singida waanze kucheza, kitu ambacho si salama zaidi kwao na matokeo jinsi yalivyo.
Kyombo alikitwa ile moja, eneo zuri sana ile, piga moja kwa moja ile, goli maridadi kabisa. Moja ya goli zuri kweli kweli tunalishuhudia hapa katika magoli matatu yaliyotangulia. Hili ni goli kweli kweli, unaweza kusema hivyo, ikipigwa moja kwa moja na Eliuter Mpepo, goli likiwa ni la tatu kwa Singida. Ukirejesha hela wanakuambia tulikupa hatujakukopesha. Faulu maridadi sana ile.
Na ni moja kati ya bao zuri sana ambalo tunalishuhudia katika mchezo huu, lakini pia hata katika ligi kuu soka Tanzania bara, moja kati ya mabao mazuri ambayo tunayoshuhudia hapa katika uwanja na Mfua. Na Eliuter Mpepo ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupiga kutoka mbali. Unaweza kuona kwamba amemwangalia goalkeeper Die wa timu ya Ndanda na akapima, na kwa uwezo wake kupiga mipira ya mbali, basi ni bao zuri ambalo tunalishuhudia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.